Mabadiliko ni sasa.
Ninakusalimu popote ulipo mpenzi mtazamaji wa hichi kituo, hujambo? Muungano wa Linda Mwananchi, kikosi cha Linda Mwananchi kinachoongozwa naye Edwin Sifuna, seneta wa kaunti ya Nairobi, wameunda chama kipya ambacho kinaitwa People's Renaissance Movement, PRM.
PM. Mabadiliko ni sasa. PM. Mabadiliko ni sasa. Na kama si sasa, ni sasa hivi. Yes. Mabadiliko ni sasa. Karibuni and welcome to the home of the next liberation of this country, the economic liberation. Here gathered are movement believers who want to shake this country and transform it. Because for far too long, we have been promised Singapore, we have been promised heaven, but we want to make it. And that is why we are here to break the news for Kenyans that tomorrow, very early in the morning, there will be a birth of its kind. A movement will be born. A movement will be delivered. A movement that we will liberate this country from the shackles of dictatorship. These faces are hidden today because tomorrow we must unveil the real faces of Kenya.
Na tunavyozungumza sasa hivi, chama hichi mnamo siku ya Jumatano tarehe 22 Aprili mwaka 2026 watapokea cheti cha usajili kutoka kwa afisi ya msajili wa vyama katika taifa letu la Kenya. Haya yote yanakuja baada ya kikosi cha Linda Ground chake Oburu Odinga kuwafukuza Sifuna kutoka kwa chama. Mliona wamejaribu sana kumwengua Sifuna kutoka kwa kiti chake cha katibu mkuu wa chama. Wamejaribu vile vile au walimuengua Godfrey Osotsi kutoka kwa chama ama kutoka kwa uongozi wa deputy party leader. Caleb Amisi ambaye vile vile ameweza kuhusika kujenga hichi chama, naye aliweza kuenguliwa kutoka kwa nafasi uongozi wa chama cha ODM. In fact, hawa ni viongozi waliotemwa na Oburu Odinga kutoka kwa uongozi wa chama cha ODM ndio wameweza kufungua rasmi chama kipya ambacho kinaitwa People's Renaissance Movement. Hii inaashiria nini, mpenzi mtazamaji? Chama cha ODM kimeweza kuisha nguvu kwa sababu wale vijana wake ambao walikuwa na ushawishi mkali tayari wameweza kuondoka, na mnaelewa mtu kama Edwin Sifuna amekataa katakata chama cha ODM kuunganishwa na chama cha UDA kuunda mrengo tukielekea katika uchaguzi ujao. Sifuna yeye mwenyewe amekuwa akiimba kila wakati. William Ruto si mtu ambaye unaweza ukaamini.
Kutokana na ile dhulma ya huyu jamaa anaitwa William Ruto. Wamekuwa wakitudanganya, ati kuna formula ya kuweka bei ya mafuta. Kumbe ni watu wawili wanakaa wanapiga hesabu ya mara ile ya kutoa na kuongeza, kutoa na kuongeza. Ati mtu anakunyang'anya 40 bob, anakurudishia 10 bob, anataka umpigie makofi. Nakuru, hiyo itawezekana kweli? Muonyesheni mmemkataa William Ruto, muonyesheni mmemkataa William Ruto.
William Ruto si mtu ambaye anaweza akapigiwa kampeni za kuchaguliwa tena.
Kwa sababu hajaweza kutimiza ule wajibu ambao aliweza kupewa 2022. Hajaweza kutimiza zile ahadi ambazo aliweza kuwapea wananchi 2022. Kulingana na Sifuna, wao wamesema kwamba William Ruto utawala wake umeweza kuwaua Gen Z, kwa hivyo hawapaswi kupigiwa kampeni tena kuchaguliwa.
Vizuri, nataka kujua kule kwa track mnaniona vizuri. Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nasimama hapa Nakuru leo ikiwa tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka wa 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM.
Lakini sasa ubaya wa Oburu Odinga, Gladys Wanga, Junet Mohamed, wao waliona pesa wakaona kwamba wamefika mbinguni, wakaona kwamba akina Sifuna hawafai, wakaona kwamba akina Caleb Amisi hawafai, James Orengo hawafai, wakawafukuza. Sasa ona wamefungua chama kipya. In fact, kabla ya ufunguzi wa hichi chama, mnamo siku ya Jumanne, Edwin Sifuna wakiwa naye Godfrey Osotsi, George Natembeya walikuwa kwenye mkutano wa dharura asubuhi na mapema siku ya Jumanne. Unaweza ukagezi ni kipi ambacho kilikuwa kinaendelea hapa. Walikuwa wanapanga jinsi ambavyo mkutano huu ama jinsi ambavyo uzinduzi wa chama hichi kipya kitakuja kufanya nini? Kuzinduliwa. Mnanielewa mpenzi mtazamaji? Sifuna walikuwa kwenye hali ambayo ni nzuri kabisa ya kucheka. Sasa kipindi ambapo akina Sifuna wameweza kufungua chama ambacho kinaitwa People's Renaissance Movement, chama cha UDA, wameweza kufukuza rasmi chama cha ODM kutoka kwa serikali, kwa sababu chama cha ODM wamekuwa wakilia kwamba serikali ya William Ruto wameweza kuingilia sehemu zao au sehemu ambazo ni ngome zao, na wameweza kuleta candidates ambao watakuja kupiga kampeni pale, kina Evans Kidero. Yani mpaka nikaona akina Gladys Wanga wakilia kwamba wanataka zoning. Lakini unajua kitu cha kushangaza hii leo, taarifa ambayo UDA wameweza kuambia ODM, hata wewe utashangaa. Meweza kusema kivipi? Veronica Maina ambaye ni nominated senator amekuja ameambia ODM hivi: who invaded Goose bedroom? Is ODM not already enjoying the trappings of power while accusing UDA of invading the Nyanza region? They are inside State House enjoying critical positions. Hii ni kufukuzwa ama si kufukuzwa? UDA wanauliza ODM hivi, mnapiga kelele eti kwamba UDA imepeleka candidates wake Nyanza, eti kwamba zile ni ngome zenu, eti UDA imepeleka candidates wake Mombasa, mnasema kwamba zile ni ngome zenu, eti UDA imepeleka candidates zake Western, eti zile ni ngome zenu.
Kipindi ambapo nyinyi ndio mmevamia bedroom ya UDA State House na mmepewa mawaziri, mmepewa nafasi mbalimbali kwenye serikali ambayo hamukuipigia kura. Sasa kati ya UDA, sikiliza jinsi ambavyo Veronica Maina anawauliza, kati ya UDA na ODM ni nani ambaye ameweza kuingia bedroom ya mwenzake? Kipindi ambapo mnasema eti kwamba UDA imeleta candidate wao kwenye ngome zenu, nyinyi si mmeingia Ikulu, mmepewa nafasi kwenye serikali ambayo hamkupigia kura. Mambo ni makali. Nakwambia ODM inarushwa left, right and center. Na mimi siogopi kusema mahala ambapo walikosea ni kuanza kuonyesha kiburi, kufukuza the likes of Sifuna, the likes of Babu Owino, the likes of James Orengo, the likes of Caleb Amisi and the rest, na wakawaonyesha kwamba nyinyi hamfai. Sasa vijana hawa ambao walifukuzwa wameenda kando, wamezindua chama chao. Sasa Gladys Wanga, Oburu Odinga, Junet Mohamed watasema nini? Ndio hawa akina Edwin Sifuna wamefungua chama kipya ambacho kinaitwa People's Renaissance Movement. Watapewa certificate Jumatano tarehe 22 Aprili. Oburu watafanya nini? Kiburi ni chao. William Ruto anaendelea kuua ODM kwenye ngome zake Moso, Nyanza, Western and Mombasa, while Oburu Odinga, they are here yapping and crying that they want respect and they want power. Ngo, watakiona.